Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umetamatika, Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Nikufahamishe tu Ruvu Shooting leo alikuwa yuko nyumbani na Simba ndo alikuwa ni mgeni wa mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba kamaliza kwa ushindi wa magoli 4, Ruvu Shooting alikuwa hajaambulia kitu. Nazungumza na Ulama Idi Salum Kidedea, nyota huyu mtangazaji wa mpira kutoka Azam TV ambaye amekupa maneno ya utangazaji kupitia Azam TV kwenye mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuzungumze naye, mimi Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Njoo huku. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Sawa. Idi, tangia mchezo huu unaanza dakika ya kwanza mpaka 90 ulikuwa unatoa matangazo pale kwa lugha ya Kiswahili adhimu kabisa. Wewe ni mmoja wa watu ambao wameuona mchezo kwa utulivu na ukaribu kweli kweli. Nataka kufahamu Simba leo walikuwa bora wapi hasa uwanjani?
Simba leo walikuwa bora, naweza kusema kikosi kizima. Mchezo wa leo wa Simba wameuanza vizuri na ndio maana mapema tu ndani ya dakika 10 tayari walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa wazi sana kwa wao na ulikuwa unajua siku zote wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Yaani mchezo leo Simba walichukua toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho na ndio maana wakapata ushindi mkubwa wa mabao 4-0.
Kurejea kwa Clatous Chota Chama kuna namna kama kumeboost team performance kuwa kubwa zaidi.
Sio kuibusti, yani kurejea kwa Chama ndio Simba yenyewe. Kurudi kwa Chama unaona timu imekuwa na utulivu, nafasi nyingi Simba wametengeneza na hata utulivu wa kufunga zile nafasi zikipatikana, ule utulivu wa kufunga pia umeonekana. Kwa hiyo wachezaji wengine kwenye timu kama dawa hivi. Kwa hiyo Chama kwa Simba mara baada ya kurejea tumeona katika mechi tatu. Wamecheza na Singida Big Stars sare ya bao 1-1. Wakacheza na EF wakapata ushindi wa goli 1, wakacheza na Namungo ushindi wa goli 1. Unaona Simba ilikuwa na struggle sana eneo la mwisho la kumalizia. Lakini leo kile kitu hakipo. Tumeona Chama ameituliza timu akishirikiana na wenzake, Simba wamepata ushindi mkubwa.
Ile kauli ya kuna Simba yenye Chama na Simba ambayo haina Chama ni Simba mbili tofauti, unaithibitisha ni sahihi?
Wachezaji wote unajua wana faida kwenye timu, lakini inatokana na kwenye timu kuna kuwa na mchezaji ambaye anakuwa anaamua, yani anaamua matokeo ya timu. Chama sio leo tu. Chama toka 2017, 16 anakuja Simba 17. Tumeona sio mechi ya leo tu, kuna mechi nyingi sana Chama anapokuwepo Simba inapata utulivu, na ndio ambacho tumekiona leo katika mchezo wa leo.
John Raphael Bocco, the living legend, amerudi kwenye mchezo ambao Ligi Kuu Tanzania Bara amepata nafasi ya kuanza. Hat-trick ameondoka nayo leo. Tutegemee kuona upinzani kwenye forward line ya Simba, Moses Phiri, Habibu Kyombo akipata changamoto hapo.
Unajua wakati anafunga goli la tatu, wakati katika matangazo nilikuwa nasema yule Bocco ambaye nimemjua mimi ndo amerudi. Yule Bocco wa miaka mitatu nyuma ndio huyu ambaye namuona hapa. Nafasi ambazo 5 kwake amepata, 3 amefunga. Amefunga hat-trick. Ni mchezo wa kwanza wa NBC Premier League ambao anacheza Bocco msimu huu. Katika mchezo wa kwanza anafunga magoli matatu. Magoli ambayo yanafanana na Okra ambaye amekuwa akicheza. Kinara wa ufungaji kwa Simba ni Moses Phiri ambaye ana magoli 6. Kwa hiyo Bocco katika mchezo mmoja ana magoli 3. Of course ni nyota nzuri sana kwake kuelekea kwamba kuwarudisha wana Simba kule ambako Bocco alikuwa anawafanyia mazuri.
Katika magoli yote manne ambayo umeyatangaza leo, lipi ambalo limekuwa bora sana kwako? Kwani hili goli lilikuwa juu sana.
Katika magoli yote manne yote yalikuwa mazuri, lakini kuna goli ambalo amefunga Shomari Kapombe. Zilikuwa zinapigwa 1-2 pale, Kapombe Chama Bocco, Kapombe Chama Bocco. Miongoni mwa magoli mazuri sana ambayo amefunga Shomari Kapombe.
Nimezungumza na Mkwasa leo kwenye mahojiano dhidi ya walimu pale. Mkwasa ameniambia kwamba wakati wanakuja kucheza huu mchezo huu wamekuja na approach ambao walicheza michezo miwili iliyopita nyuma. Kwa namna ambavyo umeona mchezo, kucheza open play kama waliofanya Ruvu Shooting ilikuwa ni sahihi dhidi ya Simba hii ambayo ipo kwenye pressure ya kucheza under performance kwa mujibu wa mashabiki wao.
Unajua mwalimu ana approach yake, lakini mwisho wa siku Ruvu wangewaheshimu sana Simba leo. Wangewaheshimu Simba bi maana kwamba wangeweza kujilinda katika zile dakika za mwanzo, wasingewa wanacheza open game. Open game naweza nikasema imewaathiri. Unacheza na Simba ambayo ina Chama, unacheza na Simba ambayo ina Okra ambaye mwenye kasi upande wa kushoto, unacheza na Simba ambayo ina Shomari Kapombe. Leo tulikuwa tunamuona anaingia sana ndani katika ule mstari wa mwisho, yeye alikuwa anasimama sana na Bocco. Unacheza na Simba ya namna hiyo, alafu unacheza open game, unaenda kuadhibiwa mzee, unaenda kuadhibiwa. Unaona kipindi cha pili at least walirudi mara baada ya kufanya zile sub na kufahamu kwamba Simba tayari ameshatoa meno yake manne, kwa nini tufanye? Wamekuwa na nidhamu kipindi cha pili na ndio maana umeona wameruhusu goli moja. Lakini kipindi cha kwanza Ruvu hawakuwa katika ile bora ambayo naamini katika mchezo bora ambao nimewazoea. Ruvu waliocheza na Azam FC, Ruvu ambao walicheza na EF mechi ya kwanza ya ligi msimu huu, sio Ruvu ambao wameanza zile dakika 45 na Simba katika mchezo wa leo.
Nyota wa mchezo kwako?
Nyota wa mchezo ni Bocco, amefunga hat-trick.
Okay.
Yeah. Ni Bocco.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sawa, nyuma pale kwa Simba leo tumeona kipindi cha pili mwalimu kafanya shuffling, kamtoa Inonga, alimtoa pia Onyango, Momo Ouattara akapata nafasi, Kennedy Wilson Juma amepata nafasi. Kwa namna kama mwalimu anaanza kuwapa watu wengine confidence ya kucheza michezo ama nini ambacho amekiona cha tofauti?
Ya, unajua kuna kitu ambacho kipo kwa walimu. Na ndio maana tunasema walimu wanakuwa kama mzazi. Unatambua kwamba huyu ana shida fulani, huyu ana pressure, huyu ana kitu hiki, huyu ana kitu hiki. Nafikiri ili kuweza kuondoa ile taratibu, Simba wakati wanaongoza magoli matatu, alichofanya Juma Mgunda ni kumuingiza Mohamed Ouattara ambaye hakucheza mechi nyingi sana za Simba. Nafikiri mechi ambayo ya mwisho alicheza ni ile ambayo Simba walifungwa mabao 2-1 na watani zao Yanga. Walikuwa wamecheza pacha yeye na Henock Inonga. Makosa yalikuwa mengi sana eneo la katikati la Simba, defense line. Lakini leo amekuja Ouattara, amepewa nafasi ya kucheza pamoja na Kennedy Wilson Juma. Kennedy Wilson Juma hana baya, si mechi ya kwanza kucheza. Pressure tena kwa Simba yeye hana. Lakini Ouattara alikuwa anaonekana kama ana pressure hivi. Amepewa nafasi, amecheza. Amecheza Victor Patrick Akpan ambaye tulimuona toka amekuja Simba amekosa utulivu. Lakini katika mechi kama hii Mgunda ameona amuingize aweze kupata ule utulivu wa kucheza ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia tumeona hata baadhi ya wachezaji ambao kina Nasoro Kapama wakati mwingine anaingia kwenye kikosi kama anakuja anakataa hivi, leo amepewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa mwalimu kuweza kuwaamini vijana ambao bila shaka walikuwa wanakaa siku zote kuangalia wenzao nini wanafanya. Leo amewapa nafasi, nafikiri ni kitu kizuri sana kwa Juma Mgunda.
Mzamiru Yassin umemuona lakini?
Mzamiru ni kawaida yake.
Amekuwa mtamu.
Yaani Mzamiru tunasema kwamba kuna wachezaji ambao wanazungumza na boli.
Okay.
Kwa Azam FC James Akaminko. Kwa Simba ni Mzamiru Yassin Said Selemba. Yeye azungumzi na mtu, anazungumza na boli.
Sawa, nikushukuru sana Idi.
Asante sana.
Huyo aliotoka kumtazama hapo na kusikiliza kupatia maneno ya tathmini kwa kile ambacho kimetokea hapa Benjamin Mkapa ni Idi Salum Kidedea Ulama, mtangazaji kutoka Azam TV wa mpira wa miguu. Tumezungumza naye mengi tangia tumeanza mpaka tumefika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.